Hivi sasa ujinga kwa akina mama umekithiri, hata yule shaitani amekuwa mwanafunzi kuliko madhambi na maasi, yani maasi yanayofanywa na akina mama. Na hawa ni wake zetu, na wanawake wakiangamia tutaangamia sisi wanaume, kwa sababu sisi ni wachunga, na Mungu atamuuliza mchunga siku ya Kiyama, ukiwemo wewe. Ataanziwa kiongozi wa nchi na wale wote aliowaweka nafasi ya chini, lakini na nafasi yako itafikwa mpaka utaulizwa juu ya mke na watoto umewachungaje. Leo anafika mke mbele ya Mungu ni mjinga, alikuwa anakupikia tu, unamzalisha tu, kwa ya kwako unakasirika, unathubutu kutoa talaka, lakini Mungu anaasiwa wazi wazi, huna hatua uliochukua. Utaulizwa wewe ulikuwa ni nani? Mkosefu wa heshima. Wanawake hawa tusipokuwa na umakini sote tutakwenda motoni kupitia wanawake, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, ma taraktu ba'di fitnatan hiya adharu ala rijali minan nisai, sitaacha mimi baada ya kuondoka duniani mtihani utakaowadhuru watu wengi kuliko kuwaacha wanawake. Ittaqu dunya wattaqu nisaa. Kwa hadithi nyingine Mtume anasema iogopeni dunia, lakini na wanawake waogopeni hawa, kwa sababu inna awwala fitnati bani Israila kanati fi nisai, mtihani wa mwanzo uliowapata Banu Israila ulikuwa ni kwa sababu ya wanawake. Waliwapa uhuru wakawa wafanyi walitakalo, baada ya hapo wakawa wabaya kupitia wanawake. Wewe umekwenda kumwoa mwanamke, umemchagua kwa sifa, akahifadhi juzu kadha, wewe umehifadhi ngapi? Na wanaume wa siku hizi wana swala ya kuposhea. Kuna swala inaitwa swala ya kuposea mke, japo jitu haliswali, akesha mlenga mtoto, babake anaswali na mamake anaswali muda wa miezi mitatu, akimtia mikononi anamfilisi kila kitu. Na wanaume wa siku hizi kwa vile weshajua wanawake wengi wazinifu, huwa wanawataka wale waliohifadhi hifadhi Qur'ani wa madrasa, wale waliodumudumu, afadhali kidogo. Utamsikia mwanamke, mimi nataka aliyehifadhi kama juzu 10, maana aje anisomeshe. We mjinga gani usomeshwe na mkeo husomi kabisa? We umehifadhi juzu ngapi? Anapokujilia mwanamme kaniposhe mke aliyehifadhi msafu mzima, mwambie yupo na anakutaka, lakini anasema na yeye anataka aliyehifadhi msafu mzima, asikupe shida. Sawa sawa na mtu anapokutuma niposhee mke mwekundu, mwambie nishampata mwekundu kama mmanga Mwarabu wa Kipemba, lakini anasema anamtaka mwenzake mwekundu mwenye pua kama yake, asikupatishe tabu. Mimi hunipatishi tabu. Ukinituma mke mwekundu mwekundu, siku ya tatu utapata jibu. Nakwambia nimempata, lakini anasema na yeye anataka mwanamume mwekundu. Asikupe shida mtu. Tumefahamiana? Na yeye anataka mwanamume mwekundu tena mwenye nasabu ya kwao. Njoo uniambie, utizame kama zitafika siku tatu, njoo uniambie nataka mwanamke mwekundu. Hunipi shida mimi. Maana ndo wengi weusi sie. Hamna sema mwekundu wa kumtafuta mmoja mmoja, na pia kawa mweusi kwa hewa ya Zanzibar. Tumefahamiana jamani? Kina mama na nyinyi musome, munayo kheri kubwa kama mtasoma. Nyinyi mtajua kuishi maisha mema na waume zenu, mtajua kuwalea watoto, hasa wale wa kike ambao hutelekezwa, wakati ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema mtu atakayewalea watoto wawili wa kike kwa maadili mema, wakawa wakubwa, wana bikira yao, wanaolewa, wana thamani yao, wanaijua dini yao, zawadi ya baba na mama ni nini ndugu zanguni? Ni pepo. Hadithi sahihi. Sasa tunamalizia kwa vile hakuna haja ya kusema mengi, yapo, wala hatufiki mwisho kwa masaa mawili, lakini mimi huwa sipendi kusema muda mwingi na ilikuwa sijaangalia ushazidi, lakini ninamalizia hadithi moja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyosema hivi. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inasema hivi: inna Allaha wa malaikatahu, hakika Mungu na malaika wake, wa ahlu samawati wal ardi, na walio mbinguni na hata walio ardhini, Wa hatta namlata fi juhuriha, hata sisimizi kwenye pango zao. Wa hatta alhitana fil mai, na hata misamaki mikubwa, na wengine wamesema hata wadogo kule baharini. Wote hawa leo yusalluna ala muallimi nnasi alkhaira. Hivi tulivyovitaja hivi, Mungu, malaika walio mbinguni huko, wengine wengine tusiwajua na vilivyokuweko huko, sisimizi hapa na samaki wakubwa baharini, vyote hivi vinamtakia rehma, vinawatakia rehma watu ambao wanawaelekeza watu kwenye kheri. Kwa nini usipende wewe ukasoma, iwepo siku na wewe unawaelekeza wenzako ukapata kurehemiwa na Mungu na malaika na vitu vingi vikawa vina kurehemu wewe? Kwa nini hupendi kusoma ikafikia siku ukawa mmoja ni wewe? Lakini mwisho wa mwisho tunasema, ndugu zanguni, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema uhudu alima, au kwa riwaya nyingine kun alima, ikufikia asubuhi mapema. Kwa maana asubuhi mapema wewe kuwa ni mwalimu unayesomesha watu baada ya swala tu, au mutaalima, au ni mwanafunzi unayekwenda kusoma, au mustami'an, au kuwa ni msikilizaji, au muhibban, au kuwa ni mpenzi. Wala takuni alkhamisa fatahalika, usiweko kundi la tano utapata hasara. Wewe sio mwalimu, wewe sio mwanafunzi, wewe huna muda wa kukaa kitako. Watu wanasoma pale, wewe unaswali unakwenda zako. Utafanana na wale watu watatu waliopita mbele ya Mtume. Mtume anawapa taaluma maswahaba wao wakakatisha, wakawa wanakatisha. Wawili wakenda wakakaa kwenye halaka ile, mmoja akadharau akaenda zake, na ikawa Mungu amemdharau kama alivyomdharau mtume wake. Ndivyo tulivyo sisi watu wengi. Watu wanasoma, unawaona wale pale, una lolote unalokimbilia, lakini hukai kitako, unahisi kama huhusiki kwenye darasa ile, wala hailipiwi, kwamba labda huna kitambulisho cha kulipia.